Zitakuwa bayana siri.
ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يتمحور إلى المقال بعثة الرسول منا والصلاة عليه سنة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu au rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja, naye si mwingine ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo yetu ya leo katika Aljumaa hii yatahusiana na anwani isemayo bi'thatu rasuli minna wassalatu alayhi sunna, kuletwa kwetu Nabii Muhammad, kutumwa kwetu Nabii Muhammad. Nabii Muhammad sayyidul kaunain wathaqalain min urbi wa min ajam, ni mtume wa ulimwengu mzima, ni nabii wa Waarabu na hata wale wasiokuwa Waarabu. Kwa hivyo kuletwa kwetu Nabii Muhammad ni neema. Wa hadhihi ni'am la budda likulli insan an yaftakhira biha bilfar'i wassururi. Hadhihi ni'ma likulli minna liman lahu aqlun salim la budda an yaftakhira biha lib'ithatihi sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja wetu ana haki, mwenye akili timamu isiyokuwa mbovu ana haki ya kujifaharisha kwa kuacha huzuni na kuwa na furaha, lakini kuisherehekea neema hii ya kutumwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wassalatu alayhi sunna, pia kumswalia Nabii Muhammad ni katika utaratibu wa sawasawa unaotambulika na vigezo vyote na masharti ya dini ya Uislamu. Vigezo na masharti vya kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam vimezingatiwa. Ndugu zangu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Makka, katika mji wa Makka. Amezaliwa mwaka wa temo, fi ami fili, mwaka wa temo. Amezaliwa tarehe 11 kuamkia 12 Hijiria, mfungo Hijiria. Nabii Muhammad amezaliwa kabla ya miaka 52 Ya mwaka 52 tangu kuhama kwake Nabii Muhammad kutoka Maka kwenda Madina, iliachana miaka takriban 52, miaka inayolingana na miladia sawasawa na mwaka 570 au 571 mpaka 72 miladia. Angalia huko nyuma tulikotoka, 570, 71 mpaka 72 mpaka leo ndiyo mwaka aliozaliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulida yatimu al-ab, amezaliwa Mtume hali ya kuwa ni yatima wa baba, sio kazaliwa alafu baba yake kaja kafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa wala hakumdiriki baba yake kabisa. Baba yake amefariki, Mtume Muhammad yuko tumboni bado hajazaliwa. Na hata alipozaliwa Nabii Muhammad la lam tamkut tawila, mama yake hakukaa muda mrefu, akafariki hali ya kuwa Nabii Muhammad ni mtoto mdogo, ambapo aliendelea kulelewa Nabii Muhammad katika nyumba ya babu yake ambaye anaitwa Abdul Muttalib. Na baada ya hapo alifariki babu yake Mtume anayeitwa Abdul Muttalib na kulelewa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama na baba yake mdogo Abi Talib, baba yake Sayyidina Ali karramallahu wajha wa radiyallahu anhu. Hii ni history kwa ufupi na ndio taarikhi kwa ufupi ya kuzaliwa Nabii Muhammad, lakini mwisho kwa kufariki katika mji wa Madina Munawwara, Madina mji wenye nuru, pale ndipo alipofariki na alipozikwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku zote neema huwezi ukaijua uzuri wake na manufaa yake. Waarabu wana maneno wanasema, an-neema la tu'rafu illa ba'da zawali, neema huwezi kuijua mpaka itakapoondoka ndipo utajua, kumbe ilikuwa na neema. Lakini wa idha kunta fi ni'matin far'aha, ukiwa ndugu yangu unaishi katika neema aliyokupa Mungu, ichunge, ilinde sana, isije kutoka neema hiyo. Wapo walioishi na Mtume walimuona si lolote si chochote. Wapo waliomfanyia istizaa, kumcheza shere. Wapo ambao hawakumthamini, walimuona huyu si mtoto wa Mzee Abdallah, huyu si ukoo wa Kikuraishi, huyu si mtu fulani tumjua. Lakini leo kama wangefufuka watazame ulimwengu na vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wangejua kwamba kweli tulikuwa tunaishi katika neema ambayo hatukuithamini. Sallu ala nabi. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni neema. Bi'thatu rasuli minna wassalatu alaihi sunna, kutumwa kwetu Nabii Muhammad ni neema kubwa. Kwa hiyo ikiwa upo katika neema, na neema yoyote lazima uizungumze, uisimulie, uisherehekee, uifurahie neema hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Sura Duha anasema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kwa neema aliyokupa aliyokutunuku Mola wako, hebu izungumze, watu wajue kwamba wewe uko kwenye neema. Na hakuna neema kubwa kama kuletwa na kutumwa kwetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hususan ikiwa hiki ndicho kipindi alichozaliwa, tukisherehekea mazazi ya Mtume Muhammad, ni vizuri tukaeleza historia ya mtume wetu Muhammad, ni vizuri tukataja mazuri ya Nabii Muhammad, ni vizuri tukataja hii neema ya kutumwa kwetu Nabii Muhammad, kwa sababu yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atahaddathu bi ni'mati llahi shukr, kuizungumza, kuielezea neema aliyokupa Mwenyezi Mungu, aliyokuneemesha Mwenyezi Mungu ni sehemu ya Kuielezea neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ni sehemu ya kukanusha neema wewe uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema yeyote mwenye kunishukuru basi nitamzidishia. Ukitaka uzidishiwe heri, neema na baraka ulizokuwa nazo, basi wewe unatakiwa ile neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uiweke wazi, usimulie. Sio lazima useme jamani, mimi milionea, mimi milionea, mimi nimejua nini. Yani ionekane athari. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah yuhibbu ayara idha yuhibbu idha an'ama al-'abda, yuhibbu hali ya neema. Umepewa maji, tumia vizuri kama inavyostahili. Umepewa elimu, tumia kama inavyostahili. Ionekane kwamba wewe una neema na unaionyesha ile neema, sio ria ya kutangaza, ile athari ya neema ionekane. Hakuna athari ya neema kutaka ionekane kama athari ya kumtangaza Nabii Muhammad, kwa sababu yeye ndio neematul udhma na ndio neema kubwa kulikoni neema nyingine yoyote iliyoletwa ulimwenguni, ni neema ya kutumwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwathibitisha katika surati Ali Imrani takriban kama sikosei aya nambari 164. Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu 'alal mu'minin, kwa hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha waumini. Jiulize, muumini ni nani kama sio mimi na wewe? Ibadha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowatumilia, alipowaletea, alipowapelekea mtume anayetokana na wao. Nabii Muhammad ni binadamu kama sisi, na sisi ndiyo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipowapelekea mtume min anfusihim, kazi yake ilikuwa yatlu alaihim ayatihi, alikuwa mtume kazi yake ni kuwasomea Qur'an, aya, kuelezea dalali za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na mtume kazi yake alikuwa ni mwalimu, kufundisha Qur'ani, kufundisha sunna, maneno yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema yeye mwenyewe, bu'ithtu innama kuwa mimi ni mwalimu. Kwa hiyo Nabii Muhammad amekuja kutufunza Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekuja kutufunza sunna, maneno yake yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi yapo. Kabla ya hapo, kabla ya kuletwa Nabii Muhammad, kabla ya kuletewa neema ya Mtume Muhammad, umma ulikuwa unaishi maisha ya kipumbavu, maisha ya kijinga, maisha ya kikatili, maisha ya unyanyasaji, maisha ya ubaguzi, maisha ya dhulma, maisha ya uonevu. Yote haya amekuja kuiondosha Nabii Muhammad, akaleta maisha ya haki, maisha ya ilmu, maisha ya upendo, maisha ya kushirikiana, maisha ya kusaidiana, maisha ya kuwaweka watu wote kuwa pamoja, na bila maisha ya kunyanyasana wala ya kubaguana. Tumwenzini Nabii Muhammad, tumswalieni Nabii Muhammad, tuelezeni neema za Mtume Muhammad, tumtakieni rehma Nabii Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo ukombozi wa ulimwengu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Qulu jami'an